Mwaminifu. Unaiba zaka, yupo shahidi mwaminifu. Unadanganya, yupo shahidi mwaminifu. Chochote unachokifanya unajidanganya mwenyewe. Yupo ambaye anaitwa shahidi na mwaminifu na wa kweli, anakusubiria tu. Anauliza Anania, ndo mliuza samani hii ya kiwanja? Ndiyo kabisa, mtume. Bwana asifiwe. Kweli kabisa, hicho kiwanja ndo mmeuza 200,000? Ndiyo kabisa mtume, uishi milele. Na kuuliza tena kwa mara nyingine, hivi ndivyo ulivyouza? Yaani haki ya Mungu kabisa. Anasema kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Yaani chene haki. Kwa nini? Kwa sababu Petro yeye hajui, hakuweko kwenye biashara, lakini yupo aliyekuweko kwenye biashara. Wakati unaenda kutafuta kazi, yupo anayeshuhudia unapata kazi, yupo anayejua unalipwa shilingi ngapi na unatakiwa utoe kiasi gani, na anasubiria tu unaamua nini. Inawezekana hata sasa unaomba kimoyomoyo, nashukuru Mungu hawajatoa sadaka nikale pipi. Kutoa sadaka ni wajibu wako, na usikiri hakuna anayekujua. Kuna wale wenzako akipewa buku wanaenda kutafuta chenji, anunua hata jojo ili ibaki tu kile kiwango. Yesu anakujua. Anasema uliuza samani hiyo, ni kweli ndo ulipata hii hela? Anasema hii tu. Sasa shetani mbona ameujaza moyo wako kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Kwani Petro alikuwa ni Roho Mtakatifu? Alikuwa ndani ya Petro, ndiye aliyekuwa anaongea, na tayari alikuwa Petro ameshafunuliwa kwamba huyu jamaa, unajua ilifanyika pengine kile kiwanja kilikuwa hakiuziki, ila aliposema nitatoa kwa Bwana, wateja wakapatikana. Sasa wateja walipopatikana, tamaa ikaanza, yeah, nipeleke kabisa hii hela yote. Eti mke wangu unaonaje? Hii sio sawa, hii sio sawa, hii sio sawa. Ni sawa na wewe unamwambia Bwana, yaani kwa kweli Mungu akinibariki, uko peke yako nyumbani, nitafanya hivi. Sasa Mungu anakutendea, sisi hatujui. Ulisema nini? Mungu anakupa hela. Yupo shahidi mwaminifu na wa kweli. Jamani, kwa kweli mimi nitatoa mifuko 5 ya simenti. Hakuna atakaye kufuatilia, sisi hatujaji kukufuatilia. Kama uwezi, bora umenyamaza kimya. Anania akaambiwa sasa, kwa sababu umetaka kudanganya Mungu, jana hao watakuzika. Saa hiyo hiyo akaanguka na kufa saa hiyo hiyo. Ibada inaendelea, mtu akapelekwa mazikoni akazikwa, huku ibada inaendelea. Mke wake naye alikuwa anamalizia chapati nyumbani, akaja na kwambia wameupiga mwingi, msemo wa Waswahili, wamekula ganji. Amebakia nyumbani, pengine alikuwa anahesabu hesabu hela, naye anawaza kuja kumpiga nyoka mume wake. Shenji huyu uchomola ukabuku. Yeye wamekubaliana kumwibia Mungu na yeye anaibiwa na mke wake.
Kuhesabu mafungu mafungu. Sasa anafika na yeye akaulizwa, ehe, Mayo, baba, eka achangamkile. Bwana Yesu asifiwe. Mliuza samani hiyo, hicho kiwanja? Tena uishi milele mtumishi wa Mungu, tuliuza hiyo. Tunakuuliza tena, mliuza samani hiyo? Kelele zinaanza kupungua. Unaona hii miguu, vijana sasa hivi wametoka kwenda kumzika mme wako, na wewe unaenda po jehanamu. Kwa hiyo walichoficha hakuna. Kwa nini nataka ujue hili? Yupo shahidi mwaminifu wa maisha yako, wa maneno yako, wa viapo vyako, ahadi zako, nadhiri zako. Yaani mimi kwa kweli Mungu akinifanya, wewe unafikiri unaongea tu. Sasa amekutendea. Kwa nini umegeuka sasa kuwa mzabibu mwitu? Zilipita siku, ilibidi nianzishe msako, kwa sababu mimi ninapopewa taarifa zako kwamba wewe ni fulani au unafanya mambo fulani, zinaweza zikaishia hapo na nisipate muda wa kuuliza kwamba huyu ni mzinzi au ni mwizi au ni mtu wa namna, kwa namna gani. Inaweza ikawa kiroho au kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nilianzisha msako wa maombi nikiwa ninajua kabisa mlengo, kwa sababu yeye ilikuwa ni moja kwa moja. Namshukuru Mungu, siku hiyo alikimbia sana hapa. Baadaye ndio sasa akafunguliwa. Kumbe ni changamoto ya muda mrefu, watu wameficha. Bwana asifiwe. Wababa wavumilivu sana, tuwapigie hata makofi hata makofi. Si unajua unaweza wavurugaga hapo wametulia, ila wewe ukivurugwa kidogo tu kwa mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Wababa ni wavumilivu sana, ndio maana ni vigumu sana kukuta babu au mwanaume ameenda kumshtaki mke wake hata kwa balozi, lakini kesa wa mama alafu kanalia kabisa, alafu ni undani akalia. Tumejaliwa uongo. Hawa mama wamejaliwa uongo kwa kweli. Anaweza akadanganya analia, kumbe halii. Akigeuka hivi amekauka, alafu akigeukia huko analia. Mungu anawaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilifanya ukombozi hapa na Yesu ambaye ndio shahidi mwaminifu, na Yesu akamsaidia, ndo akazungumza sasa maisha aliyokuwa akiyaishi kwa siku nyingi. Sasa kwa nini nasema Yesu ndiyo shahidi mwaminifu? Anajua matatizo yako yote. Kwa sababu gani? Yeye ndiyo mwanzo wa kuumba. Si kama unaona vizuri? Oh my God. Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa nini? Wa kuumba kwa Mungu. Kwa hiyo anajua kila kitu kuhusu mwanadamu. Anajua shida zako hata sasa hivi, anajua. Anajua mawazo yako hata sasa hivi. Anajua mipango yako hata sasa hivi. Mimi Charles mpaka nifunuliwe. Na Mungu anaweza akanificha. Mungu huwa anawaficha pia.
Manabii. Nabii wa kwanza kufichwa alikuwa Elisha, sura ile ya 8 bila shaka. Elisha alifichwa, ye mwenyewe kabisa akasema Mungu amenificha. Najua kabisa kwamba huyu mwanamke ana jambo, lakini Mungu amenificha. Na pengine alimficha kwa makusudi aone kama huyu mwanamke akipata matatizo atamtafuta mtu wa Mungu. Kwa sababu kama mtu wa Mungu angeonyeshwa kulingana na heshima ya yule mwanamke, bila shaka mtu wa Mungu angefunga safari kwenda. Si kama unaona vizuri? Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu huwa anatuficha mambo. Wafalme wa Pili, ili aone kwamba wewe unatambua umuhimu wa mtu wa Mungu. Sura ile ya 8, nataka tuende pale. Haleluya. Tutaanza nyuma kidogo. Tutaanza nyuma kidogo. Nataka tuanzie sura hii ya 8. Kuna kitu ambacho nataka tuanze nacho. Sura ya 8 tutafundisha mambo machache hapa. Akamkazia macho, mstari wa 11, hata akatahayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi. Alipomkazia macho Hazaeli, mpaka Hazaeli akafadhaika, mbona mtu ananiangalia hivi? Lakini akashangaa mtu wa Mungu analia tena. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, Hazaeli akasema, bwana wangu analilia nini? Akajibu, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Nayajua, kwa sababu alikuwa amefunuliwa tayari. Tunaanza hiyo kwanza, sehemu hiyo. Alikuwa amefunuliwa tayari. Nayajua mabaya utakayofanya nini? Utakayowatenda. Kwa hiyo wakati mwingine unamwangalia mtu hivi, umeshapewa mambo yake, mabaya au mazuri. Sasa anashangaa Hazaeli, mtu wa Mungu anamkazia macho, alafu mtu wa Mungu analia. Mpaka Hazaeli akashtuka akasema, kwa nini bwana wangu analia? Akasema, ninajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Ni mabaya gani? Au hujui kusoma? Jinsi utakavyofanya. Ehe. Ndio nataka uelewe sasa kitu ambacho nilikuwa nazungumza. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo mtu wa Mungu alikuwa na taarifa za Hazaeli. Na ujue Hazaeli alikuwa na unabii. Kulikuwa na unabii. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura 19, anaambiwa Eliya. Wa kwanza alikuwa ni Hazaeli, kwa mfalme juu ya Shamu, ambao leo ni Syria, ni mataifa ya vita toka zamani. Lakini pia anatakiwa atiwe mafuta Yehu kuwa mfalme wa Israeli, na Elisha achukue nafasi ya Eliya. Kwa hiyo Hazaeli alikuwa kwenye mtiririko wa kinabii kuwa mtu fulani tangu siku za Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yupo ambaye ni shahidi mwaminifu, anakujua vizuri, hata akiamua kukuinua hahitaji kuwauliza watu. Akikusudia kubariki au aanze kukutumia hahitaji ushahidi wa watu. Kama ingelikuwa hivyo, wengine tusingesimama, kwa sababu unakuta hauna sifa. Kila mtu yuko kinyume na wewe, kila mtu yuko kinyume na wewe, kila mtu yuko kinyume na wewe. Lakini pamoja na kwamba watu kuwa kinyume na sisi, lakini bado mbingu zinatenda kazi, kwa sababu yupo aliye shahidi mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Leo akakufinyange kwa namna nyingine, akakufinyange kwa namna nyingine. Si umeona hiyo sura ya ajabu sana? Mtu wa Mungu akafanyaje? Akalia. Alipolia akaulizwa, mbona baba yangu, mbona unalia? Aliulizaje Hazaeli? Hazaeli akasema, bwana wangu. Alafu unajua ile ilikuwa ni ya kiungu, iko kwenye capital letter. Kwa hiyo katika sura ya herufi kubwa, Hazaeli hakuwa tu anamwambia Elisha, ule ulikuwa ni ufunuo wa ajabu sana. Ingelikuwa ni Bwana ya herufi ndogo, kwa hakuwa tu Elisha aliyekuwa analia, ilikuwa ni ile roho iliyokuwemo ndani ya Elisha. Anasema, nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Na leo atatia watu mafuta, atatia watu nguvu, atawezesha watu upako wa ajabu sana, kwa sababu ndiye shahidi mwaminifu. Mimi hata kama ningekuombea kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama huyu shahidi anajua ubaya wako, huwezi kupokea ninachokuombea. Tasoma katika Samueli wa kwanza, anaambiwa utamlilia mpaka lini? Utamlilia mpaka lini huyu ikiwa mimi nimemkataa? Shahidi mwaminifu alijua kwamba Sauli ameshakengeuka. Unajua leo tunakaa na watu waliokengeuka mpaka tufunuliwe makanisani, ila mimi huwa ninajua. Yaani unaweza ukakaa na mimi ulishaharibika, ninajua. Huwa ninakuwa na mambo matatu wakati huo. Jambo la kwanza, kukufundisha, kuendelea kufundisha, kuvumilia na kuonya kwa mafundisho, lakini najua kabisa huyu mtu ameshakengeuka. Anaambiwa utamlilia mpaka lini ikiwa mimi nimemkataa? Wakati Samueli yuko mjini, anaambiwa ninajuta kumtawaza mtu huyu kwa sababu amegeuka kwa wepesi sana. Ndipo Samueli anafunga safari kwenda kukutana na Sauli. Wakati Sauli anakuja kukutana na Samueli, Samueli tayari alikuwa na taarifa za Sauli, maana yupo aliye shahidi mwaminifu na wa kweli. Umwogope huyo, mwogope huyo kokota, hata kama ungeenda maduarani, hata kama ungekuwa mbali, usitende dhambi ukafikiri hakuna anayekuona. Yupo anaitwa shahidi mwaminifu na wa kweli, hadanganyi, hadanganyi. Kama isingekuwa hivyo, siku ya mwisho kuna makundi mawili yangekwepa Wa kwanza wazinzi wangeuliza, uliniona wapi? Nilikuwa nimevaaje? Na wewe ulikuwa unafanya nini? Kundi la pili wachawi, nao wangesema, wewe ulijuaje kuwa mimi ni mchawi? Uliniona wapi? Lakini nasema nitakaribia kuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na waapao kwa uongo. Haki ya Mungu kabisa, haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu moyoni